Mnajua ni Ghetto President Gaucho. Nilikuwa kotini leo ambayo tena imesemekana ni mwezi wa narudi tena mwezi wa 5, tarehe 6 nitarudi kotini hapa, na ile story nataka kuongelea ambayo nimeona watu wakiongelea sana ni mambo ya Joho na Oparanya. I think hiyo mambo ya Joho na Oparanya hiyo ni non issue, kwa sababu mwenye party leader ni Raila Odinga, na yeye hiyo party ya ODM ni ya wananchi, na wananchi wenyewe hawajachoka na Raila Odinga, hawajasema kama iko replacement ambayo inafaa ifanywe. So mimi nashangaa watu wakidiscuss, naona kwa social media, oh, sijui Joho, sijui kampi iko kampi ya Joho na iko kampi ya Oparanya. Hizo ni ujinga na hizo ni upuzi, mpaka watu wengine pia wafuasi pia wengine wameanza kujidivide ya kwamba oh, iko kampi ya Joho na iko kampi ya Oparanya. Mimi najua hao watu ni deputy party leader wa Raila, wa chama ya ODM na chama ya ODM wanafanya replacement sahi. Kitu iko sahi ni watu washughulike na kuregister watu kama wanachama. Hizi upuzi za oh, nani anakuwa nani akue, hizo ni upuzi na ni ujinga. Na mimi naambia wanachama mkuwe na imani ya kwamba Raila Odinga bado yuko na yeye ndiye atakuwa party leader mpaka siku atashinda kiti ya chairman ya AU, then tutaanza kudiscuss hiyo, na hiyo kitu ni next year mwezi wa pili huko. So sasa hii wale wanaongea ongea, my friend, mnaharibu time yenyu, mnaharibu wakati yenyu, kwa sababu baba yetu Odinga, badala mconcentrate na kuregister watu kwa party, nyinyi mna concentrate kwa mkutano za ujinga na mnajidivide division yenye haiko. Na mimi naambia intelligence, naambia watu wa UDA, please msijisumbue. ODM iko intact, hakuna mavutano katikati ya ODM, hakuna watu wanavutana. Hizo ni vitu za maoni ya TV na ni mpango ya NIS na mambo ya government kujifanya ya kwamba eti ndani ya ODM iko magawanyiko. Hakuna magawanyiko. ODM na Oparanya ni deputy party leader, Joho ni party leader, na hao ndio tuko nao under Raila Amolo Odinga. Hizo mambo zingine ni upuzi na ni nonsense. Hakuna magawanyiko katika chama yetu ya ODM mpaka na hata ikikuwa ni kwamba Raila Odinga anaenda, tunataka inatakana nini itafanyika next year mwezi wa tatu kama baba sasa, na baada hata kama baba ataniniwa atachukuliwa, bado yeye ndiye atakuwa kama mtu ambaye anaongelea mambo ya party. So hizo vitu zingine ni nonsense, na naambia wananchi wetu wa chama please mudiscuss mambo ya registration ya party. Hizo mambo za ujinga ya nani ndio nani, hizo ni ujinga na ni non issues. So mimi nashinda watu wana discuss nini? That's why mimi sijaongea kwa sababu Raila Odinga bado yuko anafanya ziara. Inamaanisha hao watu wanashughulika na vyeo zao, hawana haja ya ODM kufanya registration members waingie. Au kama iko discussion kama hiyo, inamaanisha hao viongozi hawana haja na party, wana haja na vyeo zao, hawana haja kuendesha ODM iende mbele, wana haja ya ODM kusimama ili hao wapate vyeo. Lakini mimi najua kwa sahii hakuna magawanyiko, hakuna discussion kama hii ambayo inaendelea. Discussion yenye iko sahii ni watu wa register kuwa members wa chama, vijana mu register, mchukue membership ya ODM ili huko mbele tupambane na serikali ya UDA. So hiyo mambo ingine hiyo ni sinema na ni udaku. So hatuna hiyo, ni kuombea Raila Odinga na kuombea wafuasi wa Raila waendelee kuregister watu na tuombee Raila Odinga na tubaki kama timu moja tukienda kuface William Ruto 2027. Asante na Mungu awabariki.